Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na wakati mwingine tena ambao tunakuwa tunasogezeana vitu ambavyo vinazidi kuchukua nafasi kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, na leo nimekusogezea issue ambayo inazidi kwenda viral sana na kuweza kuwa ni gumzo kwelikweli kutokana na ukubwa wake ambavyo ilivyo, kwa sababu inawahusu majanti wakubwa au masuperstar wakubwa ambao wana influence kubwa sana katika industry music, tukianza na Zuchu ambaye of course ana mafanikio makubwa sana mpaka hivi leo, na amekuwa ni moja kati ya artist ambao wana mchango mkubwa sana katika kiwanda cha muziki na amezidi kukua kwa kasi zaidi kila siku, na hii ni kutokana na kwamba pia amekuwa akipata madini mazito kutoka kwa superstar mwingine ambaye si mwingine bali ni Diamond Platnumz ambaye of course ana mafanikio makubwa sana katika kiwanda cha muziki na anazidi kukua kwa kasi na anazidi kuwa ni moja kati ya watu ambao anaacha impact kubwa sana kila siku kwenye muziki wake kutokana na kwamba ana mafanikio makubwa. Tumeweza kuona ameingia kwenye nomination za MTV EMA Awards akiingia kama Best African Act, hapa akiwa anashindana na mtu kama vile Asake, mtu kama vile Ayra Starr, lakini pia Tim Toms kutoka South Africa, hao wote bwana, na Diamond Platnumz akiwepo ndani, so akiwa anashindana katika tuzo hizo, lakini pia ameingia kwenye tuzo kubwa zaidi duniani ambazo hizi zingine bali ni Grammy Awards, ambazo hizi bwana ni tuzo ambazo zinakupa heshima kubwa sana na ni tuzo ambazo zimechukuliwa na wasanii wakubwa sana kama vile Jay-Z ambao of course wana mafanikio makubwa, msanii kama vile Beyonce, lakini pia na wengine wengi wakina Rihanna, wakina Puff Daddy, wakina Burna Boy kutoka Afrika. So kitendo cha kuchukua tuzo hii bwana, huenda kikaongeza brandi kubwa sana Diamond Platnumz na kuweza kumpa heshima ya hali ya juu sana kama ambavyo wamekuwa wakipata wasanii wengine wakubwa sana sana duniani. So hii yote bwana imezidi kumfanya pia Zuchu kuweza kutamani kuweza kufika katika level ambazo Diamond Platnumz ameweza kuzifika au kuweza kupitiliza zaidi. So kuna baadhi ya vitu ambavyo anakuwa anajifunza kutoka kwa Diamond Platnumz, anakuwa anaviadapt kutoka kwa Diamond Platnumz ili mradi bwana na yeye aweze kupita katika njia hizo ambazo of course zinaweza zikasababisha aweze kufanikiwa kiurahisi zaidi kuliko Diamond Platnumz ambavyo amekuwa akijitafutia yeye mazingira yake ya kufanikiwa. So kuna jambo jipya ambalo limeweza kuibuka na hili ni kutokana kwamba Diamond Platnumz na Zuchu bwana wako katika uhusiano wa kimapenzi. So kuna baadhi ya vitu ambavyo vinatokea hapa katikati ambavyo hivi vinakuwa vinachagiza sintofahamu fulani hivi kuweza kutokea na kufanya pia baadhi ya mambo kuweza kuonekana hayako sawa kwa namna moja nyingine, kutokana kwamba kila mmoja anakuwa na tafsiri yake binafsi, na hii tafsiri yake binafsi ndiyo ambayo inakuja kuchagiza sometimes vitu fulani viweze kuonekana kama vile haviko sawa kwa namna moja ama nyingine. So kuna jambo hili ambalo limeweza kutokea baada ya Diamond Platnumz bwana kuweza kuonekana kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo huwa hahitaji kuweza kuvitimiza kutoka kwa Zuchu. So Zuchu akaona sio vyema kuweza kukalia kimya, akaamua kuweza kufanya research yake bwana, na baada ya kufanya research ameweza kugundua jambo zito sana kwa kuweza kuona kwamba kuna watu ambao wako nyuma ya vitu vyake Diamond Platnumz ambao of course wamekuwa wakitengeneza mazingira yeye asiweze kutimiza ndoto zake kubwa ambazo yuko nazo ambazo amekuwa akizihitaji kuweza kuzipata kutoka kwa Diamond Platnumz, ikiwemo kuhitaji kuweza kupata mtoto au watoto kutoka kwa Diamond Platnumz, yani kujenga familia kutoka kwa Diamond Platnumz, lakini pia kuweza kuolewa na Diamond Platnumz na kuwepo kuwa mke wa kwanza kabisa wa Diamond Platnumz halali kabisa ambaye ameweza kuolewa mke wa ndoa. So hizi zimekuwa zikitengeneza mazingira fulani magumu zaidi ya yeye kuweza kuonekana kwamba anashindwa kuweza kutimiza ndoto zake hizo ambazo yuko nazo, na hii inamtengenezea pia aendelee kuwa katika mazingira fulani ambayo always yatakuwa ni magumu kweli kweli ya kuweza kuhisi kwamba yeye bwana hawezi kuweza kutimiza ndoto hizi. So akajaribu kuweza kutafuta sababu ni nini haswa, akaweza kugundua kama mamake Diamond Platnumz ameonekana kwamba ndo chanzo pia cha yeye kuweza kutimiza baadhi ya ndoto zake ambazo amekuwa akizihitaji kutoka kwa Diamond Platnumz, kwa sababu ya namna ambavyo mamake Diamond Platnumz amekuwa akimpa ushauri Diamond Platnumz kuhusiana na mahusiano yake kati ya yeye na Diamond Platnumz. So hii imekuwa ikichagiza yeye kuweza kuonekana dhahiri kwamba hataweza kutimiza ndoto hizi kwa namna moja au nyingine, na ndio kitu ambacho kimeonekana kwamba kinamuumiza sana Zuchu katika level hali juu sana, na kumfanya pia aweze kuonekana dhahiri shahiri kwamba huenda basi akaweza kuachana na Diamond Platnumz hivi karibuni, kutokana kwamba anaona kila ambalo anakuwa analipanga basi linakuwa linavurugika au kushindikana kuweza kukamilishika au kuweza kukamilika kwa namna moja au nyingine. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza ku subscribe, ku comment, ku like na kushare na kubofya alama kengele tena ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. Basi ni wakati wako sahihi kabisa wa kuweza kusubscribe our YouTube channel, kwa sababu Hot Data 24 inakupa kitu ambacho roho inapenda, kitu ambacho imezidi kwenda viral sana na kuchukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii, kwa sababu idadi kubwa watu wanazidi kuiangalia katika namna fulani ambayo imekuwa ya kiutofauti kweli kweli, na jicho lake limezidi kuangalia kutokana na namna ambavyo wivu wa kimapenzi unazidi kumsumbua Zuchu. That's why ameamua kuweza kuchukua maamuzi kama hayo ya kuweza kuhakikisha anafanya research yake nzito zaidi kutaka kugundua kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea, ni kitu gani ambacho kitachukua nafasi kubwa sana yeye kuweza kusababisha asiweze kufikia malengo yake, na kuja kugundua kwamba mamake Diamond Platnumz anachangia kwenye asilimia kadhaa yeye kutokuweza kufanikiwa kuweza kuitimiza hii ndoto yake kubwa ambayo amekuwa nayo kwa kipindi cha muda mrefu mpaka hivi sasa. So limekuwa ni swala ambalo ni gumzo kwelikweli, na Zuchu anaonekana bwana anazidi kushindilia misumari kutokana na hichi ambacho yeye anakiona kwamba hakiko sawa kwa namna moja nyingine, na anahisi kwamba huenda kikaweza kuwa ndo sababu ya yeye kuweza kushindwa kuweza kutimiza ndoto yake kwa kiasi kikubwa sana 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 sana. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel ya ni wakati wako wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.